Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Anwar Khusub Salum, ni mwenyekiti wa taasisi ya ALNAHD Charity Foundation. ALNAHD Charity Foundation ni taasisi ambayo inajihusisha na hisani na mazingira. Hisani tunawasaidia watu wasiojiweza, watoto yatima, walemavu, lakini pia tunasaidia katika kutoa elimu ya mazingira, kuwashirikisha watoto yatima katika upandaji miti. ALNAHD Charity Foundation ni taasisi ambayo imeanzishwa mwezi wa 4 tarehe 14 mwaka 2024. Katika matukio yetu, tukio la kwanza tulilifanya mwezi wa 8 Hisani Orphanage Center Kigamboni, Dar es Salaam. Hili tarehe 30 mwezi wa 11 ni tukio la pili ambalo tumehusisha watoto na katika kupandaji miti tumewatoa watoto kutoka Daul Muslimin Orphanage Center hadi Mkindu. Changamoto kubwa tulionayo, taasisi yetu haijasajiliwa rasmi. Hili jambo linaleta changamoto katika kushirikiana na mashirika makubwa, lakini pia ni changamoto katika uaminifu na kutoka kwa wadau mbalimbali. Taasisi hii au kikundi hichi tunafanya majambo ya kujitolea kuwasaidia watoto yatima na kutunza mazingira. Tunatoa wito kwa wadau mbalimbali, viongozi wa serikali, mashirika binafsi, mashirika ya kitaifa katika kutupa sapoti katika safari hii. Kwa mawasiliano mnaweza mkawasiliana na sisi kupitia namba 0616687424, lakini pia unaweza ukatupata katika mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na YouTube. Tunatumia jina la al_nahdi_charity_foundation Instagram, TikTok na YouTube.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ashley Mohamed, ni Vice President wa ALNAHD Charity Foundation. Kwa kulikamilisha jambo letu la leo la project yetu ya mradi wa watoto na mazingira, tunashukuru limeenda salama, na project hii hususan tumeanzisha kwa ajili kwamba kuhakikisha kwamba watoto pia ambao wanaishi katika mazingira magumu, watoto yatima na watu wasiojiweza, wajane, kwamba wanashiriki katika kukabiliana katika mabadiliko ya tabia nchi. That's why tukaanzisha mradi wa watoto na mazingira. Title yetu inaenda hivyo, ili tupande miti kiasi cha kwamba walau isaidie katika nini, kubalance mazingira yetu na kusaidia katika mabadiliko ya tabia nchi tuweze kupambana nayo hivyo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu limeenda salama, tumeshapanda miti yetu na tutaendelea kupanda miti zaidi na zaidi. Allah atusimamie. Shukran kwa wote.
Kwa majina naitwa Mhandisi Nangu Ngusa Makula, ni mfanyakazi wa Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, lakini pia ni catchment officer katika kidakio cha Ngerengere kwa maana ya eneo la manispaa pamoja na wilaya ya Mvomero. Tupo hapa katika kituo cha kulelea watoto yatima ambacho tumeunganishwa na taasisi ya ALNAHD Charity Foundation kwa ajili ya kuja kuhamasisha zoezi la upandaji miti kama ofisi ya makamu wa rais inavyoelekeza kwamba tupande miti kwa ajili ya ku control hali ya hewa kwa maana ya joto. Kwa niaba ya taasisi na kidakio cha Ngerengere tunatoa shukrani za dhati kwa taasisi ya ALNAHD Charity Foundation ambayo inazidi kuungana na serikali katika swala la upandaji miti, na pia tunatoa shukurani kwa moyo wao wa dhati kwa kujitoa katika kituo hiki cha watoto yatima ambacho wameleta chakula, wameleta vifaa vya kuwasaidia watoto pamoja na huduma zingine ambazo wamezitoa. Kwa hiyo sisi kama wadau tuzidi kujitoa na tuzidi kuhamasisha katika swala la kutunza mazingira pamoja na rasilimali za maji. Asante.
Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zainabu Yusufu, ni mlezi wa kituo cha Daru Muslim ambacho kituo chetu kinalea watoto yatima, na kituo chetu kimeanzwa mnamo mwaka 1994. Tulianza na watoto 6 na mpaka sasa hivi tuna watoto 63. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri. Kituo chetu kiko Morogoro Vibandani. Tunawashukuru wageni waliotutembelea leo, ALNAHD Charity Foundation ambayo imekuja kuwatembelea watoto yatima. Wamekuja na vitu mbalimbali ikiwemo miti ya matunda. Tunawashukuru sana kwa niaba ya kituo chetu cha Daru Muslim.
Mwenyezi Mungu awabariki sana, na siku nyingine karibuni tena, na watakaoguswa na swala hili pia tunawakaribisha katika kituo chetu cha Darul Muslim. Asanteni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, kwa kipekee kabisa sisi kama wafanyakazi wa taasisi ya Darul Muslimin Orphanage tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kuwashukuru ndugu zetu ambao wametutembelea hivi leo, ambayo ni taasisi ya ALNAHD Foundation. Tunawashukuru sana kwa ujio wao, kwani matembezi yao yamekuwa ni muhimu kwetu na ni furaha na ni faraja vile vile, kwa sababu ni mengi ambayo tumejifunza kutoka kwao. Wametuletea zawadi mbalimbali, mojawapo ikiwa ni miti ya matunda ambayo tayari tumeshaipanda katika shamba lenyewe. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelee kuwapa moyo mzuri wa upendo na ushirikiano mkubwa ambao wametuonyesha hivi leo, na sisi tunaahidi ya kwamba tutakuwa pamoja nao, tutaendelea kushirikiana nao vile vile katika kazi mbalimbali, katika mambo mbalimbali. Lengo kubwa katika kituo chetu kama inavyofahamika ni kituo cha kulelea watoto yatima, na wao ndivyo wametenga siku yao, muda maalumu kuja kuwatembelea hawa watoto, kuja kufurahi na hawa watoto wakiwa wameambatanisha na zawadi mbalimbali ili watoto waweze kufurahika pamoja nao. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa hivyo, kwani hili ni jukumu letu sote, ni jukumu la kila mtu, ni jukumu la kila mtu ambaye amejaliwa chochote anaweza akawasaidia hawa watoto. Kwa hiyo niseme kiujumla tu ni jukumu la kila mtu kuwasaidia watoto yatima. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu, kwani yeye ndiye aliyesababisha mpaka hivi leo sisi tupo hapa. Ni jambo la kumshukuru yeye kwa kipekee kabisa. Kwa hiyo mimi nitoe neno la shukrani, tutaendelea kushikamana nanyi mpaka siku ya mwisho inshallah.
Watoto